Ndio mpira, lakini mpira ukitembea na matokeo matatu, matokeo moja, umauti utakufika siku sio zako. Mpira lazima utembee na matokeo matatu. Kwa hiyo katika matokeo matatu ya mpira, tokeo moja la draw ndo limetukuta. Kwa hiyo hatuna jinsi, lazima tukubali matokeo.
Lakini upinzani wa Azam FC siku ya leo mmeutazamaje? Tumeona namna ambavyo waliwatangulia, lakini mmejaribu kuonesha ufalme wenu katika uwanja wa nyumbani.
Tumecheza kikubwa, lakini Azam leo kidogo amecheza kitoto. Timu kubwa kama Azam sio timu ya kupoteza muda kufanya mpira uchezwe dakika 75 badala ya dakika 90. Wamepoteza muda ili kutafuta draw. Hasa hebu imagine, fikiria, Azam inaambiwa ni timu ya tatu kwa ukubwa wa Tanzania, unapoteza muda. Hizo timu ndogo zitafanyaje? Hiyo ndio shida ya mpira Tanzania. Mimi mpaka leo najaribu kuuliza, aliyepasisha ligi ya Tanzania kuwa ya tano Afrika, sijui alisomea chuo gani.
Kwa nini?
Sio ni ligi ya tano Afrika yenye kuwa na michezo ambayo iko katika hali kama hii. Lakini yote kwa yote tumekubali matokeo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambazo zinaififisha ligi ya Tanzania.
Inaweza kuwa ni mojawapo. Maana kama mnacheza timu kubwa, watu wanategemea kupata burudani ya mpira. Tunakwenda kucheza mpira wa kupoteza muda, mpira usioeleweka. Matokeo yake ladha ya mpira amani inakuwa kunaona kuwa sio mpira. Kila siku ninasema tunakwenda kwenye mpira tunatumia hela. Unajua wao wanalipwa mishahara, wao wanaingiza siku. Sisi tunatoa siku. Siku yangu niliyoifanyia kazi leo ya kiingilio nimeileta mpirani ili nipate burudani. Burudani badala ya kuwa burudani inakuwa ni shida, hii kidogo inakuwa ni matatizo.
Sawa, mzee, kama walikuwa wanazungumza wanasema kwamba Simba na Azam ni kama Idi na Idrisa, yaani mna undugu ambao mnajuana, maana historia inaonyesha kwamba mnaongoza kwa kuwafunga Azam. Kwenu mkuangalia huu mchezo wa leo, mnatoka sare, ni sare ya 4 ndani ya takwimu ya mchezo 6 iliyopita. Kwenu nyinyi mnawajibuje sasa?
Mimi naona hatuwajibu, wanajijibu wenyewe. Waelewe kwamba Azam sio Beka na Bakari. Azam ni Bakari na Shabani. Azam na Simba ni Bakari na Shabani, vitu viwili tofauti kabisa. Sababu ingekuwa ni Beka na Bakari leo tungepata matokeo. Leo kwa kuwa ni Bakari na Shabani, basi matokeo yamekuwa kama hivi mnavyoona. Sisi hatuna Beka na Bakari. Sisi tuna Shabani na Juma, Shabani na nani?
Hamna ndugu yani kiufupi.
Sisi hatujai kupata undugu. Sisi hatuna GSM kwenye timu za watu. Sisi tuko kama sisi.
Unamaanisha nini unaposema hadi unataja majina hapa?
Mimi nimetaja waliofadhiliwa ndio Beka na Bakari. Lakini sisi hakuna mahali kuna nembo ya Mohamed Enterprises ambayo labda anatupatia fadhila. Sisi kila mahali tunacheza kwa juhudi zetu, tunacheza kwa nguvu zetu, liwalo na liwe. Umeona mpira wa Namungo ulivyokuwa, ni ishara kabisa kwamba Simba ina upinzani mkubwa. Lakini kwa mimi binafsi ninavyofikiria, kwa Simba ni faida.
Alama mmeangusha hapa. Safari kama imeanza kuwa ngumu kinamna fulani hivi.
Tulishaangusha juzi na bado tukarudi, na leo tumeangusha, tutarudi. Mpira ni marathon. Kwani matokeo watu wengine umeshatambua mpaka mwisho? Sijatambua.
Kwa mpaka mchezo wa mwisho kabisa.
Mpaka yani haiishi mpaka ishe. Haiishi mpaka ishe. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na bado kwenye mbio za ubingwa tupo na tutaendelea kuwepo mpaka pointi ya mwisho.
Huku mnajenga timu.
Na sisi tunajenga timu. Na ndio maana mimi nimeshasema kila siku ubingwa kwa Simba ni bonus. Kwa hiyo sisi tukipata ubingwa ni sawa, tukikosa ubingwa hatuna pressure. Tunajenga timu, hiyo ndio kauli mbiu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.